Zote mbili, unaelewa? Kwa hivyo utaandika kama kuna kinaya, kuna stiari, kuna methali, nahau, tashbihi, taswira, chuku. Maswali ya balagha, kuna takriri, kuna usambamba, tanakuzi, majazi, lakabu, zote unakisha umeangalia, umeisoma vizuri, unaona nini? Na hapa nataka kukutahadharisha kwa sababu wanafunzi wengi wanaona mdokezo. Ni mdokezo ama mnahitaji? Kuna vile mnaita eh? Ile na kisishi ni daa. Mnapenda sana kuona ni daa, si ndio? Nafikiria kanseli haioni ni daa, huwa haioni ni daa kabisa, haioni, sijui kwa nini haioni. Nakwambia kama mwalimu, yani huwa haioni ni daa, iepuke kabisa, huwa haioni. Kwa hivyo ona zile zingine zote unataka kuona, lakini epuka ni daa, kwa sababu wakati mwingi nafikiria ni kwa sababu ukiangalia dondoo ambazo zinatolewa nyingi ni za hisia, si ndio? Kwa hivyo wanafikiria sijui ni kama haipo au la. Kwa hivyo iepuke kabisa. Katika kaida za maswali nataka kuzungumzia maswali yanayojitokeza. Kwa hivyo maswali yanayojitokeza vile vile kuna aina mbili, kuna yale ya wazi na kuna yale ya funge. Kuna yale ya wazi na kuna yale ya funge. Umeshafunzwa na mwalimu mambo haya, nagusia tu. Na swali la wazi ni swali ambalo unaweza kuandika hoja zote nyingi zile unataka kuandika, si ndio? Iwezekanavyo zile unataka kuandika pale unaandika, liko wazi. Kwa mfano swali kama matatizo mengi yanayowakumba wahusika wengi katika tamthilia hii ni mwiba wa kujidunga, jadili. Matatizo mengi yanayowakumba wahusika wengi katika tamthilia hii ni mwiba wa kujidunga, jadili. Hata unaweza kusema matatizo mengi yanayowakumba wahusika wengi katika riwaya hii ni mwiba wa kujidunga, jadili, alama 20. Kwanza ukiulizwa swali hili unahitajika nini? Kidokezi kiko wapi? Kidokezi kwenye swali hilo, na kurudia tena useme ni nini, ni maneno yapi ambayo ni muhimu sana. What the hell? Poleni. Pole. Wafuge kuku hao. Matatizo mengi yanayowakumba wahusika wengi katika riwaya hii ni mwiba wa kujidunga, jadili, alama 20. Kwa hivyo mwiba wa kujidunga ina maana kuwa ni wao wamefanya nini? Wamejisababishia matatizo mengi. Kwa hivyo lazima pale utataja tatizo ni lipi na amejisababishia vipi, si ndivyo? Rahisi kabisa. Tatizo ni lipi, amejisababishia vipi? Haya, kwa hivyo hapa katika tulikuwa tunazungumzia swali la wazi. Kwa hivyo swali la wazi unaweza andika hoja ambazo unataka. Vile vile swali lingine la wazi ni kuyaopoa mataifa machanga kutoka kwa kinamasi cha dhuluma kuna gharama yake. Kuyaopoa mataifa machanga kutoka kwa kinamasi cha dhuluma kuna gharama yake. Ukirejelea tamthilia Kigogo ipatie nguvu kauli hii. Kwa hivyo swali la kuhitaji nini? Hapa pia unapaswa kuandika ni wazi, si ndio? Kwa hivyo inakwambia ufanye nini? Kwa hivyo unaambiwa nini? Hapa ni tamthilia, kwa hivyo ni Kigogo, si ndio? Inakuhitaji ufanye nini? Kwa sababu unajua kuyaopoa mataifa machanga kutoka kwa kinamasi cha dhuluma kuna gharama yake. Ukirejelea tamthilia Kigogo ipatie nguvu kauli hii. Kwa hivyo hapa tunaambiwa kuwa kidokezo ni nini hapa? Gharama, si ndio? Kuna dhuluma na kuna gharama. Ili kutoa mataifa machanga kutoka kwa kudhulumiwa, si ndio? Kuna gharama. Kwa hivyo unatuonyesha gharama ambayo watu wanapata ili kujitoa, ili kupata tuseme haki, si ndio? Kuna gharama. Kwa mfano nani anaumia? Tunu, vizuri, si ndio? Si ndio ni gharama? Ako katika utetezi wa haki. Gharama nyingine? Aha. Vizuri, kufungwa, si ndio? Hata vile Tunu kukenjeliwa na nani? Na Ngurumo Magweni, si ndio? Kwa hivyo hoja ni nyingi, si ndio? Liko wazi. Kisha kuna swali funge. Kwa mfano, eleza hasara tano za miviga, alama 5.
Eleza hasara 5 za miviga. Kwa hivyo umeambiwa kama ni funge hauwezi ukaandika zaidi ya alama ngapi? 5, huwezi kabisa, huwezi ukaandika. Kwa hivyo unaandika tu hasara 5 peke yake. Kisha kuna swali lingine vile vile la nifunge, fafanua sifa 7 za magani. Fafanua sifa 7 za magani. Unaona miviga sijashughulikia sana magani kwa sababu mwalimu ameshakufunza. Sijakuja kufunza, tunashughulikia tu masuala ya mtihani. Kwa hivyo haya ni masuala funge, unapaswa wewe mwenyewe kujifunga katika hoja ngapi? 7, 5. Kwa hivyo siri ni moja. Siri ni moja. Na ndio mwalimu ameshakwambia hata. Umepewa swali funge, umeambiwa andike hasara 5 za miviga au sifa 7 za magani. Wakati mwingine wanakwambia andika tu hoja 14 peke yake, si ndio? Wamekuandikia na utapata kuwa hata kanseli imekwenda awamu ya juu, imekoleza. Imekoleza, si ndio? Ndio ukumbuke. Ndio uweze kupata zile alama vizuri kwa ujanja. Panga kazi yako kwa aya, usiandike nambari. Panga kwa aya, usiandike nambari. Kwa hivyo unaweza kuandika kwa aya moja, si inaingia ndani. Aya moja unaandika hoja ngapi? 4 ama 5. Usiambie kanseli tafadhali, nisije nikafutwa kazi, si ndio? Haya, kwa hivyo ujanja ni kupanga kazi yako kwa aya. Sasa unaandika kwa aya ama nambari 1, 2, 3, 4. Unafanya nini? Usiandike hivyo. Ukipata maswali haya funge, umeambiwa uandike 5, 7, unaandika kwa haya ndio hoja zote. Sasa umwage hoja kama pale kwa ni kwa wazi, si ndio? Lazima na usiandike nambari, au wakati mwingi naona wanafunzi wanaweka vinyota kistari, si ndio? Usifanye hivyo. Ndio sasa swali kama umeambiwa 5, labda mwalimu alikufunza 10, si ndio? Na unakumbuka zote na una uhakika vizuri ni gani unakumbuka vizuri, si ndio? Unaandika kwa aya moja. Usiandike nambari kabisa. Kazi ya mtahini ni kutafuta jibu, si ndio? Ndio kazi yake. Sasa unampa kazi yake. Wewe umeshasoma kitabu, onyesha umesoma kitabu na unaelewa yale mambo kabisa. Katika kaida za maswali, anza kujibu swali, usieleze swali. Anza kujibu swali, usieleze swali. Waingereza, unafanya maswali ya Kiingereza, si ndio? Kiingereza si unapewa maswali haya kwenye Kiingereza na unaambiwa sijui kwanza ueleze kidogo, si ndio? Ueleze sijui ni neno muhimu, kisha baadaye uanze swali. Lakini katika Kiswahili nenda moja kwa moja kwenye swali na ulijibu. Kwa mfano nitakupa swali. Matatizo mengi yanayowakumba wahusika wengi. Matatizo mengi yanayowakumba wahusika wengi katika riwaya hii ni mwiba wa kujidunga. Jadili. Matatizo mengi yanayowakumba wahusika wengi katika riwaya hii ni mwiba wa kujidunga. Tulikuwa tumeizungumzia, si ndio? Kwa hivyo kama ingekuwa sasa tuseme somo jingine hapo kama Kiingereza hivi, ungeanza kueleza matatizo ni nini, si ndio? Au mwiba wa kujidunga? Hapana. Unaenda moja kwa moja unaanza kudodoa hoja. Usianze kueleza swali. Naona wanafunzi wanaanza kueleza swali, si ndio? Hata kama unaulizwa sijui linahusiana matatizo ya barani Afrika, unaanza kueleza kuhusu bara Afrika. Hapana, jikite kwenye kitabu. Vile vile sikiliza swali. Unapewa swali kama angazia maudhui makuu yanayojitokeza katika Shibe Inatumaliza. Angazia maudhui makuu yanayojitokeza katika Shibe Inatumaliza. Alama 20. Kwanza usianze kusema maudhui ni nini, unaanza kutuelezea maana ya maudhui, si ndio? Jikite sasa hapa, unapaswa kuelezea yale maudhui moja kwa moja. Unaanza na maudhui ya kwanza. Kwa mfano unapata maudhui gani? Shibe Inatumaliza. Ufisadi, vizuri sana. Wakati wote ndio ukiulizwa maudhui katika Shibe, anza na ufisadi, si ndio? Mtahiniwa atapata kuwa umeelewa. Haya, nyingine na ubinafsi, vizuri. Kuna ubinafsi, aha, vizuri, vizuri sana. Ubadhirifu wa mali ya umma, safi. Haya, sasa katika kaida za maswali sita ndazungumzia mtindo wa kuuliza maswali umebadilika. Mtindo wa kuuliza maswali umebadilika, si ndio? Kabisa. Kwa mfano mwaka jana badala ya kusema mbinu sijui za kumtoa ama kumtweza, waliuliza kumtweza majoka mamlakani, si ndio? Wakati mwingi tunakuuliza mbinu ambazo wametumia kujiweka pale mamlakani, si ndio?
Sasa waliuliza mbinu za kukutoa wapi? Mamlakani, si ndio? Kwa hivyo mambo sasa yanaulizwa kinyume. Unaweza kupata karatasi umeulizwa maana ya sanaa, au unaweza kuulizwa maana, eleza maana ya kitenzi, au kuulizi au kupe sentensi ya kitenzi uonyeshe aina za kitenzi, si ndio? Mwaka jana ukiangalia vizuri katika uchanganuzi wa sentensi, maswali kama hayo ya sarufi hawakuchanganua, walikupa sijui sentensi, si ndio? Walikupa ujaze. Kwa hivyo kanseli imebadilika kabisa. Hata katika karatasi hii ndio nakwambia maswali kama ukiangalia, najua umesha pitia yale maswali na mwalimu wako ya mwaka jana ya Kigogo, wanauliza mambo kinyume. Kwa mfano sasa, badala ya kuuliza onyesha ufaafu anwani, si umesoma hivyo katika kila kitu? Kwanza sasa katika tumbo limeshaonyesha hata chozi, onyesha ufaafu, anakuuliza onyesha jinsi anwani ni kinyume cha yaliyomo. Onyesha jinsi anwani ni kinyume cha yaliyomo. Ukiambiwa katika chozi la heri, sasa utaanza wapi? Kwa sababu tayari umeshaandika ufaafu. Utaandika nini sasa? Unapaswa kufikiria hivyo, kwa sababu sasa kazi au tume ya mtihani imebadilisha, si ndio? Na sasa fikiria. Sasa ulikuwa unafikiria machozi ya heri. Kuna watu wale ambao wanalia machozi ambayo ni ya furaha, si ndio? Sasa hivi wanakwambia kinyume, machozi ambayo ni ya uchungu. Kuna watu wanalia uchungu sana. Nani? Watu wanatiririkwa na machozi sana uchungu. Ridhaa vizuri, ridhaa baada ya kupo. Unaona kuna alama, kuna hoja nyingi nakwambia ukifikiria. Wengi sana tu usiku unawataja unashangaa. Wengi sana Pete analia, si ndio? Wengi machozi hayo yote. Sasa anza kuangalia mambo upande mwingine, si ndio? Kwa sababu walitufunza sasa mwaka jana wanaangalia upande huu mwingine, pia sisi tuangalie upande upi ule. Haya, vile vile kwa mfano ukiambiwa kwa mifano 10 eleza upungufu wa ridhaa, upungufu wa ridhaa. Upungufu wa ridhaa. Kwanza, jambo la kwanza ni daktari mzima wa wakfu na matibabu, lakini anaamini na mambo ya ushirikina, si ndio? Hata unaamini mambo ya ushirikina? Eh? Jiulize, yule amesoma akasoma akafuzu vyuo, si ndio? Kulingana na ambavyo tuliambiwa na Kaisari, si ndio? Hata mwandishi anatuelezea yeye alimuita daktari mzima wakati alikuwa anakula mizizi, akasema wa wakfu, si ndio? Kwa hivyo daktari, lakini anaamini yale mambo kupepesa pepesa, si ndio? Anaamini mambo ya ushirikina, huo ni upungufu. Vile vile kutoondoa majivu baada ya familia au ile aila yake kufariki, si ni upungufu? Kwa sababu tunategemea kuwa daktari ndiye wa kwanza kupata ule tunaita nini, mliwazo. Si amepata ushauri na saha, si ndio? Alipata ushauri na saha. Kwa hivyo kwa sababu ni daktari, hata ndiye anapaswa wa kwanza kupokea, si ndio? Na kuondoa yale majivu. Tuliamua kuondoa na nani? Na Mwangeka, si ndio? Kwa hivyo ndio upungufu. Vile vile tunaona yeye ni mtu ambaye ni kwa kiasi fulani ni mkwasi, kwa sababu mtaa ambao anakaa wakati alikuwa anamuona Shamsi, alikuwa anakaa mtaa wa Afueni, naye Shamsi Kazikeni, lakini hampi usaidizi wote Shamsi, anamzungumzia tu upungufu, si ndio? Anapita pale anasema huyu bwana anapita kila wakati, leo nyimbo hii ni kama ya mbolezi, si ndio? Lakini sasa afanye chochote, upungufu. Kwa hivyo unaweza kuangalia zingine, nataka ufikirie nje ya yale ambayo unajua, kwa sababu naona wale ambao wanatutungia mtihani wanafikiria kule, kwa hivyo nataka ufikirie huko. Kisha katika kaida za maswali nataka nizungumzie alama. Alama. Awali alama 20 zilihitaji hoja 10, na ndio maana ukiangalia zile nukta za Kiswahili zimedorora mno, kwa sababu awali alama zilikuwa 20 hoja 10, sasa alama 20 hoja 20. Wazi kabisa, hakuna mtu atakupa hoja ziko, hoja ziko. Alama 20 hoja 20. Ukiona mwalimu wako ameshakwambia tayari, kama hujaamini tafadhali, hakuna mtu atakupa hoja moja alama 2 katika karatasi hii, ni moja tu. Zipo kwenye kitabu, zimejaa kwenye kitabu. Kwa hivyo hakikisha kuwa ukipata swala lolote yale nimekuonyesha ya alama 20 unaandika.
Zile hoja ndio uhakikishe kuwa una zile hoja, si ndio? Chochote ambacho kinakuja kwenye akili kuhusu swali lile na unakiona tu kwa kidogo unaandika, si ndio? Kazi ya mtahiniwa ni kufanya nini? Mtahini ni kusahisha. Kwa hivyo eleza yoyote yote yanayohusu swala hilo kutoka kwenye kitabu. Na ndio maana naambia wanafunzi wakati mwingi hoja ieleze kwa usaili, lakini umetoa mfano. Mfano ndio muhimu kwenye kitabu, si ndio? Mfano ndio muhimu kuliko kila kitu. Sijui mtu anaanza kutaja, sijui kueleza. Kuna kule unapaswa kutaja kama ni mbinu ama nini, si ndio? Nimekuonyesha. Lakini kule kwingine jikite kwenye mifano kutoka kwa kitabu. Mifano yote inakupa alama. Mifano yote kama inahusu ile swali inakupa nini? Alama. Wacha kuegemea upande mwingine. Kwa hivyo nataka ujifunze alama 20 ni hata huku kwa dondoo mahali kuna umepewa alama 14, andika hoja 14. Haya, vile vile toa ithibati. Toa ithibati ndio kaida za maswali 7. Toa ithibati, Waingereza wanaita evidence. Ithibati sasa unajikita kwenye kitabu chenyewe. Yaani ile mifano inakuonyesha kuwa, hakikisha mifano ambayo unatoa inaeleweka. Ndio maana hati yako lazima uandike vizuri. Lakini kumbuka hii karatasi kupasi dakika moja. Hakuna sarufi unaangaliliwa, si ndio? Hakuna sarufi. Hoja ziweke pale kabisa, ziweke pale kabisa. Kwa hivyo toa mifano mingi na huo unaandika kwa hati ambayo inaeleweka. Mimi wanakwambia, na najua mwalimu wako amekwambia kabisa. Si nikwambia tulisoma chuo kikuu kimoja na walimu wote, eh? Kwa hivyo pale ukiandika hakikisha kuwa hata afadhali uandike herufi kubwa ambazo zinaonekana. Kwa hivyo wewe kama mimi naambia watu vizuri, mimi si watume, mimi ni mwalimu. Lakini kumbuka wale ambao wameenda kusaisha kule wameenda kuchumia, si ndio? Si wameenda kuchumia, na mtu unamharibia wakati pale ukianza kufanya nini? Kuandika zile hati ndogo ndogo ndogo. Si unajua sasa, si ni binadamu? Kwa sababu ni binadamu, hata shida pale akisoma atasoma tu, atasoma, lakini zingine zitakuwa zinampita, si ndio? Zitakuwa hatusemi itakuwa hivyo, lakini wewe kuwa binadamu tu. Afadhali uandike herufi kubwa ambazo zinafanya nini? Zinaonekana, tafadhali. Lakini mimi nakuhakikishia kuwa wale watu ambao wako kule wanakusaishia, wanakusaishia kabisa. Huu ndio mtihani ambao unaweza kupasi kabisa. Kwa hivyo mfano wako ambao ni dhibati lazima uwe sahili. Sahili ndio maana ueleweke. Sahili kwa maana ya simple, si ndio? Unaeleweka moja kwa moja, nitaonyesha. Na mfano hapo ndio maelezo. 8, katika kaida za maswali ni majina ya wahusika. Majina ya wahusika. Tafadhali tumia majina ambayo yametumiwa na mwandishi. Wacha nikwambie mahali alama zako zinapotea. Badala ya kusema Subira, unaanza kusema mamake nani? Unaanza kusema mamake nani? Vizuri. Unaanza kusema mamake Lime au mamake nani? Mwanaheri. Ukisema mamake Mwanaheri hakuna mtu atakupa alama. Hata wewe umeandika vipi hakuna. Lazima uandike nani? Subira. Usiandike mamake Mwangeka. Mamake Mwangeka ameitwa mamake Mwangeka, si ndio? Uwezi useme babake Mwangeka, lazima useme nani? Ridhaa. Hata mamake Mwangeka anaitwa nani? Lazima useme mamake Mwangeka, si Batiri. Vile vile usiseme mumewe Selume. Mwaka jana ndo sasa watu hapo mumewe Selume anapaswa kuwa nani? Mwanzi. Kuna wanafunzi wengine ambao sasa wamevuka ua kabisa, sasa wamekuja katika, wametoa fasihi kwenye kitabu, wamekuja katika maisha ya kawaida. Badala ya kusema mhusika ambaye anaitwa si ameandikwa na mhusika Dick, watu wanamuita nani? Dickson. Hakuna Dickson, hakuna. Mimi si kitu ninakwambia, ni kitu wanafunzi wanaandika. Kama umeandikiwa na mhusika pale Dick, mwite Dick, usimwite Dickson, si ndio? Ukimwita hivyo utapata ile alama, hata kama huo umemwandika vipi. Sasa tuingie kwenye vitabu. Nimezungumzia, nataka kupitia, sikufunzi kuhusu kitabu, nataka kufunza namna ambavyo utaweza wewe mwenyewe kupitia kile kitabu kwa namna ambayo ni rahisi na uelewe mara moja. Jambo la kwanza, vile mwalimu amekwambia soma kitabu, si ndio?
Soma kitabu. Najua umeshasoma darasani na mwalimu, si ndio? Lakini kusoma darasani na mwalimu si muhimu. Ni muhimu ndio, lakini muhimu zaidi ni wewe usome mara zingine ngapi? Tatu. Kabla ya mtihani unasoma kile kitabu mara tatu. Jiulize umesoma mara ngapi? Kila hadithi kama ni katika Tumbo Lisiloshiba unarudia mara tatu. Kama mlisoma na mwalimu darasani, na najua kila mwalimu alishasoma zile hadithi. Wakati mko darasani nyinyi wote, labda ni Jumamosi na labda ni Jumapili, si mtu mmoja, watu wanakuja pale mbele wanaanza kusoma na nyinyi mnasikiliza. Kwa nini hamfanyi hivyo? Ama mnaamka asubuhi mapema? Kuna shule moja najua, sijasema ni yangu, kuna shule moja najua na niliambiwa na mwalimu wa pale na nikajaribu nikaona inafanya kazi. Anaamka mapema na wanafunzi wake. Yeye anaamka saa 10, wanasoma hicho kitabu, wanakirudia tena. Kwa hivyo akianza, kama unajua tamthilia kuchukui muda mwingi, wanakamilisha. Wakisoma leo, kesho, kesho kutwa, kabla ya wiki wamekamilisha, si ndio? Hata kabla ya wiki nakwambia, ukisoma kutoka saa 10 hadi saa 11 kila siku, saa 10 hadi saa 12 kila siku, mkisoma hivyo, kabla hujafanya mtihani mtakuwa mmeshakamilisha hivyo vitabu vile nasema vyote. Si unajua kusoma kidato cha 4, si ni kusoma tu kwanza, hatufafanui, ni kusoma. Kwa nini nasema tusome? Kwa sababu ya dondoo, si ndio? Na ndio sasa hata ukiletewa swali la aina gani, kama unajua kitabu, hoja unaziandika, si ndio? Ndio maana nasema kumbuka, usiende pale ati unachukua mwongozo unaanza kusoma mwongozo, una kila kitu. Kitabu ndio chenyewe, na wale watu wako pale kuchumia, wengine hata si walimu. Umeshaambiwa na mwalimu wako, si ndio? Mimi nakutahadharisha tu, uko pale kuna hoja ambazo ni za kweli, si ndio? Lakini sasa unajua hatuna yote sisi walimu tukakwambia huu ndo unafaa, huu haufai. Mimi nakwambia wakati wote kitabu ndio nakiamini, kwa sababu wanatumia kitabu katika kanseli kukusaishia. Ni kama vile tu katika dini nasikia wanatumia Biblia, si ndio? Kukusaishia. Sasa hapa kwetu sasa ni vile vitabu ambavyo umepewa. Jikite kwa vitabu. Tuanze na riwaya. Ukitaka kujua riwaya Chozi la Heri kabisa, ukitaka kujua, na nitataja kwa haraka, sitaki niwe nafunza. Nataka kutajia vile ukitaka kujua Chozi la Heri, watu wanasema husika ni wengi, si ndio? Ndio ni wengi, lakini kuna namna rahisi ya kuwajua haraka haraka. Mimi huambia watu jua familia zote pale, familia. Unajua vile kwenye unakuwa na soga soga, unakuwa na uvumi hadithi, si ndio? Watu hupenda sana sasa, kwa sababu nyinyi mko hapa ni vijana, wale wengine kula, kuna wasichana, kuna nini, watu wanapenda masengenyo kusikia, watu wanapenda sana uvumi kusikia hadithi. Unasikia amefanya nini? Hasa watu ambao mnawajua sana kwenye televisheni, si ndio? Unasikiliza ati alifanya nini, halafu kukaendaje? Sasa jua familia hivyo, wewe unajua familia nani ilifanya nini pale kwenye kijijini, familia nani ilifanya, si ndio? Familia zote ni ngapi? Chozi la Heri ni 27. 27 familia zote. Hata nitakutajia kwa upesi. Sikufunzi, lakini nataka nikutajie kwa upesi ndio ukumbuke, si ndio? Zile zingine ziko pale si familia. Sikudanganyi, si familia. Labda mtu alipata mtoto peke yake. Labda mtu alimringa mwanafunzi, si ndio? Familia swa, familia tunazungumzia watu ambao katika ndoa wawili na wana watoto, si ndio? Kwa hivyo ukijua hao, hata wale ambao wako katika ndoa pale watatajwa kwenye zile familia, si ndio? Na kabla sijataja familia, ukitaka kuelewa kabisa ile hadithi, wahusika ni wawili, waangalie wametagusana na nani, wale wametagusana na kila mtu. Nani na nani? Ridhaa na nani? Na Umu. Ridhaa na Umu wametagusana. Sasa ukitaka angalia wale wahusika wametagusana na Umu na wale wametagusana na Ridhaa, umejua kitabu chote. Sasa utakuwa ni wahusika wote. Wote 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 kabisa hao. Awali hata mimi nilikuwa nafikiria ni labda Ridhaa na Mwangeka, lakini nikasoma kitabu tena, hapana. Ridhaa na nani? Umu. Enda ujaribu, enda utengeneze. Ningekuwa sasa unaweza kuona nakala yangu hapa kwa tarakilishi ungesaidika, lakini sasa tutafanya tu hivyo kwa sasa. Ukienda ukiandika vizuri, ukiandika wanazitaja hao Waingereza mind map, si ndio? Mind map, si ndio? Ile ramani kwenye kichwa, si unatengeneza miti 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 miti, utapata kitabu chote kinagusia wawili. Sasa tutaje kidogo zile familia 27. Kuna familia ya kwanza ni ya mzee Mwimo Msubili na wake wake wangapi?
12, si ndio? Ndio sasa pale kunatoka mamake Ridhaa ambaye ni mke wa mwisho na ana watoto wawili, nani na nani? Ridhaa na Subira, si ndio? Mke wa mwisho wa nani? Wa Mwimo Msubili ambaye ni wake. Kwa hivyo ndoa hiyo nimezungumza ni ndoa ya sasa ya Mwimo Msubili na wale wake 12, si ndio? Hiyo ni ndoa ya kwanza. Ya pili kuna Ridhaa na Teri. Watoto ni wangapi? Ridhaa na Teri wanne, vizuri. Mwangeka, Anatila, Mokeli na nani? Dede, vizuri. Tatu, familia nani? Kaizari na Subira. Watoto wao ni nani? Lime na Mwanaheri, si ndio? Vizuri. Ya nne ni Mwangeka na Lili Nyamvula ambayo ni ndoa ya kwanza ya Mwangeka, si ndio? Ya Mwangeka, ule mke wa kwanza Lili Nyamvula ambaye alifariki kwenye kuchoma baada ya ghasia za uchaguzi. Wamejifungua mtoto anaitwa nani? Beki. Beki. Hiyo ndio imekisha ni ya nne, si ndio? Ya tano ni Mwangeka na Rakaela Pondi. Rakaela Pondi ni mke wa pili wa nani? Ni mke wa pili wa Mwangeka, si ndio? Lakini Mwangeka ni mume wa kwanza wa pili wa Rakaela Pondi, si ndio? Kwa hivyo ndoa ya tano imesema ni Mwangeka na Rakaela Pondi ambaye ni mke wa pili wa Mwangeka. Wana watoto wangapi? Waliwapanga watoto wawili. Ndoa hii ya tano wao wa kujifungua ule mtoto wa asilia ni John Ridhaa, si ndio? Aya, kisha wakapanga nani? Umuheri, na wakampanga nani? Dick. Dick walipanga, si ndio? Alafu walikuwa na Sophie ambaye ni wa ndoa ya kwanza, si ndio? Hiyo familia imekamilika. Kisha kuna Rakaela Pondi na mume wake wa kwanza alikuwa anaitwa nani? Mandu. Mandu. Na walikuwa na mtoto mmoja ambaye anaitwa nani? Sophie. Vizuri. Familia saba kuna Mzee Kedi na mkewe. Mzee Kedi na mkewe, na wana mtoto ambaye tumetajiwa ni mmoja ambaye ni nani? Mhandisi Kombo. Familia ya nane ni Kiriri na Anet. Tumeambiwa na watoto wangapi? Wawili. Na tumetajiwa jina la mmoja tu ambaye ni Songoa, na tukaambiwa kuna mtoto mwingine hatujataja, kitabu kimenyamaza, si ndio? Vizuri. Ya tisa kuna Kangata na Darine. Darine. Kangata wana wangapi? Watatu. Vizuri sana, safi. Kuna Lunga, Kiriri, Kangata, Lucia na Kelo, si ndio? Haya, vizuri sana. Kuna ya 10, Lunga na nani? Na Naomi. Lunga na Naomi wana watoto watatu, wana Muheri, Dick na Mwaliko. Vizuri. Kuna Akelo na Kago, familia 11. Wana watoto wangapi? Wawili, Ngaire na Mumbi. Labda nikikuuliza kama wanafanya kazi gani? Dereva wa kuelekea wapi? Zambia, si ndio? Haya, 12 kuna baba Zohali na mama Zohali. Hawajatajwa majina, tumepewa tu kazi zao, si ndio? Tukaambiwa baba Zohali ni mkurugenzi wa moja ya simu, si ndio? Na kisha mamake Zohali ni mwalimu mkuu kwa shule moja tajika, si ndio? Wana watoto wangapi? Mama Zohali na baba Zohali wawili. Zohali na nani? Tima. Vizuri sana. Kisha kuna familia ya 13, Fumba na mkewe. Mkewe hajatajwa jina. Kumbuka hao wanaishi Uingereza ambako Fumba ni mwadhiri wa chuo kikuu, si ndio? Fumba na mkewe. Tumeambiwa tu wanatoto, hata hatujatajiwa watoto wenyewe. Kumbuka hakuna ndoa ya Fumba na Rehema. Fumba alimringa Rehema akiwa shule, si ndio? Alafu akampata nani? Chadachema. Unatajia hapo ndio ukumbuke, si ndio? Alimringa Rehema ndio akakimbia akaenda huko akamoa bibi mwingine. Anasikia Chadachema vile anatueleza, si ndio? Aliambiwa. Aya, kuna ndoa ya 14, jirani na Satua. Satua ni ule jirani wa Chadachema, si ndio? Aliitwa tu jirani, lakini mkeo tuliambiwa anaitwa Satua. Wana watoto wangapi? Watatu. Ndio sasa Chadachema kwende kule ambiwe kuwa sabuni imekwisha, zinakwisha nini nini waze, si ndio? Alisema watoto watatu. Kwa hivyo kuna hiyo ndoa au ile familia. Kuna familia ya Bwana Tege na Bikimai. Bwana Tege na Bikimai. Hii ina watoto wangapi? Chadachema alikwenda kule kuishi, alisema tu Waliishi vizuri isipokuwa zile dhiki za kisaikolojia, si ndio? Unajua Bi Kimai akiondoka Bwana Tege analeta wanawake pale, si ndio? Kwa hivyo walikuwa na watoto watano, lakini tumeambiwa majina ya wawili peke yake. Tumeambiwa ya Kemi na Nduma. Ametaja tu wawili, lakini ana watoto watano. 16 kuna ndoa au kuna familia samani ya Bwana Kero na Mama Sauna. Bwana Kero na Mama Sauna. Hawa wanajifungua nani? Sauna. Mama Sauna ameitwa tu Sauna. Alafu kuna ndoa ya pili ya Mama Sauna ambaye anamuoa nani? Maya, Bwana Maya ambaye alimbaka Sauna, si ndio? Kwa hivyo Bwana Maya ni baba wa kambo wa Sauna. Kisha 18 kuna Pete. Pete anakuwa mke wa nne wa Mzee Fuwo. Kuna hiyo ndoa, mke wa nne